Taarifa za ajabu ajabu. Kwa mfano kama sasa hivi taarifa za korona ndio zinatishia dunia. Taarifa za korona zinatisha. Wewe usiogope korona, mmiliki wa dunia hii ni Yesu.
Amen.
Mbona tuliomba mara ya kwanza korona ikaondoka, tulimlilia Mungu tukasurvive, tukaendelea. Leo uogope ogope korona, mara korona, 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 jamani korona, jamani korona. Yesu ndio mtawala wa dunia hii, ndio mmiliki wa sayari hii ya dunia, ana uwezo wa kuidhibiti korona, na hata mpaka sasa hivi hatujafa kwa sababu tuna Mungu wa kweli. Ndio maana tunaomba. Mwisho nimalizie, ili kuondokana na roho ya hofu fanyeje? Vitu vya msingi hivi viko vingi, lakini nieleze vichache vitatu. Lazima ujae neno la Mungu na uliamini lina nguvu kuliko kitu chochote. Jaa neno la Mungu. Zaburi 103, 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Soma neno la Mungu, jaa neno la Mungu, ishi neno la Mungu. Biblia iwe rafiki yako. Hudhuria vipindi, soma neno la Mungu, jaa neno la Mungu, tafakari. Biblia iwe rafiki yako kila wakati. Usikubali kutokutwa nzima usomi Biblia, hata kama hutaki kusoma Biblia. Ni vita, nanielewa, ni vita kubwa. Sijui wenzangu, vita kubwa. Unaweza ukashangaa kutwa nzima ukachezea simu masaa matatu manne, lakini Biblia kuishika wewe shughuli. Yaani inabidi upambane, hata kama upendi kusoma Biblia, soma tu, hata kwa akili hivyo hivyo, hata kama ikufaidii katika roho kwanza, we soma tu kama gazeti, lakini baadaye itacheua, utajikuta Roho Mtakatifu anaiuisha tena. Maana kuna aina mbili za kusoma Biblia, nafikiri mnajua hizo. Kuna kusoma kwa akili, unasoma kama vitabu vingine, lakini baadaye ile unaweza ukaisoma kwa kutafsiri ikasema na wewe kama neno la Mungu, Roho Mtakatifu atachipusha kitu. Sasa ni muhimu sana, hata kama hutaki kujisikia rohoni kusoma, wewe soma tu, maana ni vita. Shetani anajua, maana ndio dira, na ndio maana Kolosai 3 mstari wa 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Neno likae kwa wingi, sio tamthilia, sio riwaya. Tamthilia gani zinazotamba sasa hivi? Kulfi. Kulfi. Na City. Unaiona wale? Sasa hivi tamthilia ndio zimeshika hatamu. Na hiyo Kulfi sijui imeshika hatamu tamthilia. Na sasa hivi yani dunia ilivyo kiganjani, humo humo tu una simu yako smartphone, una nani hapo kidogo una peruzi, unashangaa, unaangalia tu. Kwa hiyo kutwa nzima masaa matatu manne ni majaribu. Ni majaribu. Ndio maana wakati mwingine mimi nazimaga tu pio. Kibaki huko. Maana utaangalia kuanzia saa asubuhi mpaka jioni. Hata neno la Mungu hamna. Mungu atusaidie. Kwa hiyo soma neno la Mungu. Liweke ndani yako. Lijue neno la Mungu ndio linaloumba kila kitu. Lililoumba kila kitu. Yohana 1, Injili ya Yesu Kristo. Yohana 1 mstari wa kwanza. Yaani neno ndio Yesu mwenyewe. Alafu jambo la pili, ujae nguvu za Mungu ili usimame imara wakati wa majaribu kama akina Shadraka, Meshaki, Abednego. Daniel 3 mstari wa kwanza hadi 30. Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ujae nguvu za Mungu. Yesu nimesema kwamba uungu aliwacha, alishuka duniani kama mwanadamu. Alikuwa mwanadamu. Ingawa alikuwa ni Mungu, lakini alitegemea sana kufanya chochote mpaka alipojaa nguvu. Kwa nini? Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake katika Luka 24:49, kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo kutoka juu. Yesu ni Mungu, lakini alimtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na la mwisho, lazima uombe ili uweze kuvuka salama katika kipindi hiki cha matukio kama haya. Na Yesu alisema maombi ndio kiwe chakula chako, ndio pumzi yako. Luka 21:36. Basi kae kesheni nyinyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka, yani kupona, yani kuepushwa katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Na hiki ndio kilichokosekana, kwa sababu nguvu hakuna. Shida inayosababisha watu wasio waombaji, nguvu hakuna. Kwa Sababu nimeshawaambia jamani, tunashindana na viumbe vya kiroho, sawa? Viumbe vya kiroho hatuvishindi kwa akili, tunavishinda katika roho. Nimeelezea. Sasa kwa sababu nguvu ndogo, kwa hiyo katika ulimwengu huu, sayari hii, kuna mapepo huko angani, mengine yako huku chini kuzimu, mengine yapo hapa duniani ambayo yanawaingia waganga na wachawi. Sasa hawa nimeeleza maadui wale watano, mnakumbuka eh? Mnakumbuka somo langu eh? Maadui watano nilisema, wa kwanza shetani, wa pili mapepo, watatu waganga, wanne wachawi, watano waabudu shetani au wana mtandao. Haya makundi yote yanatumia nguvu za giza. Ili haya makundi mawili haya ni kiroho. Haya makundi, shetani mwenyewe na mapepo hayaonekani, lakini haya makundi matatu haya ni wanadamu, maroho yale ya shetani yameingia. Kwa hiyo wananuiza, wanafunga, wanatoa kafara kwa ajili ya kukamata dunia. Sasa haya kama ni makundi ya shetani, inabidi tujae roho kuyashinda. Na nimesema kwamba shetani ni roho, mapepo ni malaika, hawakunyang'anywa nguvu hawa, wanatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa nguvu zetu hatuwezi kuwashinda, kwa nguvu zetu tunawashinda kwa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo sasa lazima ujazwe nguvu, ujae neno, alafu sasa ile kujaa nguvu na neno itakupeleka wewe kuomba masaa matatu manne. Na ndio ninachotaka mashujaa wa maombi. Tunapomalizia, usitishwe na mambo yanayotokea. Simama juu. Simama juu. Sasa ili usitishwe na mambo yanayotokea, usikae kwenye hofu. Inabidi kama hujaokoka umpe Yesu maisha yako. Bila hivyo utaogopa sana dunia hii. Ili usitishwe na mambo yanayotokea ni lazima ujae roho, ujae roho. Kama umeokoka sawa, sasa kinachotakiwa kujaa roho. Hiyo hofu inayokuandama kila wakati ni shetani, ni adui. Wewe ni mwana wa mfalme, wewe ni Mungu amekuita. Funika macho yako. Oh, haleluya. Ukiwa na tafakari yamkini umekuja kwenye ibada hii kuabudu na sisi leo, unampenda Yesu, lakini unasema natamani upokee nguvu ya Yesu ili ushinde dhambi. Ulikuwa hujakata shauri kuokoka, lakini umekuja kwenye ibada hii, na ili upokee nguvu lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Yesu hawezi kuingia bila kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi. Hofu imekushika, mashaka ni kwa sababu Yesu hajaingia. Na Yesu akiingia anaondoa hofu. Anasema mkupea roho ya hofu, hamkupea roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho ndani yako analia Aba, yaani Baba. Sasa wewe uliyekuja ukiwa umefunika macho, unasema niko tayari kutubu leo. Acha wale waliokoka wiki hii yote, wewe una haja ya kunyosha mkono. Lakini wewe ambaye umekuja unasema nataka kutubu, sijawahi kumpa Yesu maisha yangu, nataka kuokoka leo, niko tayari kutubu. Pale pale ulipo nitakuombea. Iko nguvu itakugusa, iko nguvu itakutembelea. Robo shanda rabaka. Unasema niko tayari kutubu, nipokee nguvu ya kushinda hofu, kushinda mashaka, hata Yesu atakaporudi aninyakue. Nataka kuomba na wewe. Nataka kuomba na wewe. Sio kusali tu, umesali, umeabudu, lakini unataka kushinda dhambi, unataka kumshinda shetani, unataka hata Yesu akija uende mbinguni ukiwa umefunika macho. Nyanyua mkono juu niombe pamoja na wewe uliye tayari kutubu na kukata shauri kumpa Yesu maisha yako. Asante. Asante kwa uamuzi huu. Nyosha tu mkono uliamua kutubu, asante. Kaa mashemasi, kaa mbele ya watu hao walioamua kutubu. Umeamua jambo jema ili hata Yesu akija atakuchukua. Na sio hivyo tu, lakini utaona miujiza ya Mungu kuanzia leo. Utaona amani, furaha. Kaa mbele ya watu wale, kila mtu akae na mtu. Nayeweza kuweka mkono mchungaji mmoja, aende mchungaji. Nyosha mkono kwa uamuzi, unaamua kutubu, kumpa Yesu maisha yako, iko nguvu itakugusa. Nyosha tu mkono, nyosha tu mkono. Sasa naomba wahudumu nyinyi wekeni mikono kwa watu hao. Weka mikono juu yao, sema hii sala ya toba.
Hii ni sala ya toba, afu baadaye nitawaelekeza kuwaleta hapa. Sema maneno haya, mwambie aseme na wewe hiyo sala. E Bwana Yesu, ninakuja kwako, sitaki kutishwa na mambo ya dunia hii. Najua shetani ni mwongo. Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bruno. Mezani. Mezani.
Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Nimeamua kuokoka, kuacha dhambi, kumkimbia shetani. Nakataa roho za maagano, roho za mizimu, roho za kila namna zikapate kushindwa kuanzia sasa hivi. Mwili huu ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya Mungu. E Yesu, niletee Roho Mtakatifu akae ndani yangu, anifundishe, anipe hekima katika jina la Yesu, amen. Naomba nyinyi sasa njooni mbele, njooni, tutaomba maombi kwa ajili yenu. Yesu anaenda kuwaponya sasa. Yesu anaenda kuwaponya sasa. Karabo sakarabo. Lika nasimama tu, tazama huku kwanza. Karabo sakarabo, usiogope, utakufa. Shetani huwa anahubiri mauti. Nitaomba wachungaji wakaja wawili tu. Njoo na wewe hapa. Kaa simama hapa. Sasa Mungu anataka kufanya kitu kwa ajili yako. Toa mikono yako pale. Usiogope, Mungu anaenda kukuponya. Nyosha mikono ingine nyuma mbele huku. Funika macho. Weka mkono kifuani mmoja, nyanyua juu. Tunaenda kukemea mikosi, balaa, magonjwa yote, kila kitu kilichokamata juu yenu. Kama ziko roho za mizimu, roho za maagano, tunazikataa. Sema maneno haya. Bwana Yesu, umenileta hapa, uniponye. Kama kuna ugonjwa, kuna teso lolote ndani ya mwili huu, kuanzia sasa toka. Roho za mizimu, roho za mababu, roho za mabibi, achilia roho yangu. Najitenga na mizimu, najitenga na maagano, najitenga na roho za mizimu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi, roho ya mauti, achilia nafsi yangu, achilia roho yangu katika jina la Yesu, amen. Nyosha mkono huko nyuma, wengine watumishi wa Mungu, nyosha unapoenda kuweka sisi mikono. Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu zako na uwezo wako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Haya vifungo vyovyote, vifungo vyovyote, roho ya mauti, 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 achilia watu hawa, achilia watu
kazi zote,